A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tumekutana tena katika TV yenu online, Ustadh Shafi Online TV, tukiendelea na harakati za kuutangaza Uislamu pamoja na kuwakumbusha wale Waislamu mahala ambapo wamesahau. Hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema fadhakir, kumbusha. Ikiwa ina maana ya kukumbusha, basi desturi ya wanadamu, manake tuna desturi ya kusahau. Hata neno lenyewe la Kiarabu limeitwa insan kwa maana bikathirati nisyan, wa wingi wa kusahau. Watukufu ndugu zangu, sisi ni wanadamu, wanadamu ambao Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika haya maisha ya dunia. Lakini kuna jambo ambalo nataka nilihofishe na niwaambie watu watahadhari nalo kubwa sana, kwamba hii dunia hii sio mahala wewe pa kuona ni mahala pako pa kuishi milele. Dunia hii ni mahala ambapo utakaa kwa muda fulani tu kwa sababu ya kutafuta kile kitu fulani. Na kitu wenyewe unachotafuta katika maisha ya dunia, wewe umekuja duniani kwa ajili ya kutafuta maisha yako ya kudumu ya akhera. Unaposikia kuna maisha ya kudumu ya akhera, manake maisha ya duniani siyo ya kudumu. Ni maisha ambapo ya kukaa kwa baadhi ya siku ambazo wewe ulizitaka mwenyewe kuja kuishi duniani. Ukishamaliza hizo siku, basi huna jinsi, unatakiwa urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili uende kulipwa kile ambacho umekifanya katika haya maisha ya dunia. Unaona ajabu sana na kujisikia vibaya sana unapokuta baadhi ya wanadamu huwa wanaikumbatia sana dunia. Kila nyanza ambapo pesa inatoka, kila nyanza kuna biashara, kila mahala kwenye mahala fulani kuna maslahi, basi mtu anaipupia lile jambo, lakini anaacha kujua kwamba ipo siku maisha ya duniani haya atayaacha na atakwenda kuanza maisha mapya, na inategemea duniani nini amechuma wakati akiwa hai katika maisha ya dunia. Watukufu wa Kiislamu, maneno yanasemwa kunu min athna'il akhirah, kuweni katika watu ambao wanapenda akhira, wanataka maisha ya akhira, maisha ya kudumu. Wala takunu min athnai dunia, wala msiwe watu wa maisha ya duniani. Haya maneno ukiyatafakari ni maneno mazito sana, yanaashiria na kutuonyesha sisi tuwe watu wa akhira, tusiwe watu wa duniani. Kwa nini? Kwa sababu akhera ndiyo bora kuliko hii dunia tuliyokuwa nayo. Na ukitaka kuona akhera ni bora, na ndio maana inafika mahala duniani hapa tunayaacha maisha haya mafupi yasiyokuwa na thamani, maisha ya kukejeliana, maisha ya kuoneana, maisha ya kudhulumiana. Tutayaacha maisha haya na tutayakimbilia maisha ya akhera. Ukitaka kujua thamani ya dunia ni ndogo sana, wala haina maana yoyote. Tizama pale ambapo miaka unayoishi katika dunia. Ndugu zangu, miaka yako duniani ni 60, 70 tu umemaliza.
Na Mungu akikupa miaka 80, hiyo ni gifti, ni zawadi ambayo Mungu kakupa, na zawadi yenyewe Mungu kaiwekea masharti, zawadi yenyewe Mungu kaiwekea vikwazo, zawadi yenyewe Mungu kakuwekea mazito usiyoyaweza. Kwa nini? Ukishafika katika miaka 80 kuendelea mbele, Mungu katika Qur'ani anatoa ahadi, anasema waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalqi, tukikupa umri mrefu tunakuvunja viungo. Watazameni watu waliofikisha miaka 80, watazameni watu waliofikisha miaka 90, watazameni watu waliofikisha miaka 100, wako katika hali gani ya maumbile yao? Utakuta stroke imewapata wao, macho hawaoni tena, uzee umewafika, mgongo haufanyi kazi tena, miguu imekufa tena, ganzi imewakamata, sura tayari imeshakunjamana. Chakula itafika mahala atalishwa, itafika mahala asubuhi ataekwa juani, itafika mahala usiku ataingizwa ndani. Hata akitaka kuswali hawezi tena kuswali kwa kusimama, ataswali kwa kukaa. Kwa nini? Hiyo ni gift ambayo Mungu kakupa, lakini zawadi yenyewe ndani yake ina vipingamizi vikubwa sana ya kutoweza kufanya chochote katika dunia. Kwa hiyo miaka yako ni 60, 70 tu, lakini itafika mahala baada ya miaka hii au kabla ya miaka hii utayaacha maisha ya duniani uliyokuwa unayapenda. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anatuuliza wanadamu katika Qur'ani, ma gharraka birabbikal karim, kinakudanganya nini kwa Mola wako aliyekuumba? Unajivunia nini kwa Mola wako aliyekuumba? Alladhi khalakaka, Mola ambaye amekuumba. Mwanadamu, tazama namna ulivyoumbwa. Tazama baina ya babako na mamako wanapokutana katika starehe la tendo la jimai, wakiwa katika kusherekea, wakiwa katika manani yao ya mwili, matamanio kuyatoa na wengine kutafuta thawabu kwa kitendo hiko. Baba anapokohoa mkohoo mmoja huwa anatoa mamilioni ya sperm yanayokwenda katika fallopian tube, kisha Mungu anayachukua anayapeleka katika mji wa mimba uterus. Unakaa hapo 43. 40 ya kwanza unakuwa pande la damu, 40 ya pili unachenje unakuwa pande la nyama, 43 unatiwa sura, unatiwa mifupa, unaanza kupuliziwa roho. Unapuliziwa roho, una siku 120, una masaa 2881, una dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000. Litazame hili jambo kwa makini sana, lipime katika akili yako, kisha liweke katika mazingatio yako. Nani alimzuia babako au mamako asitumie mpira wowote kwa ajili ya kujikinga wewe usipate ujauzito? Nani alimzuia? Kwani wangapi wanafanya hivyo vitendo hali ya kuwa wamevaa mipira, iwe salama iwe dume, ili mradi mama asishike ujauzito. Lakini chukua mazingatio mengine katika nafsi yako. Mama wangapi wakishaona wamebeba ujauzito wanakwenda kuchoma sindano ama wanakunywa vidonge, mimba inaharibika, inatoka. Wewe wakati mama akabeba ujauzito wa kuzaliwa wewe wa baba yako, tazama Mungu alivyomnusuru mama yako kunywa kidonge wala kuchoma sindano. Lakini kubwa zaidi, huwa mnaona mama anajifungua mtoto wake, anachukua mtoto anamtumbukiza katika shimo la choo, ama anachukua mtoto anamtia katika mfuko, anakwenda jalalani, anakitupa kitoto, kinachukua lisali moja, dakika 45, nusu saa, kinapoteza pumzi, kinakufa. Lakini wewe na mimi, zingatia, wakati mama zetu wanajifungua, Mungu aliwazuia wasitutumbukize chooni wala wasitutupe tukafa. Mungu anatuandaa tuje katika dunia. Tazama namna khalakaka alivyotuumba, fasawaka, akatuweka sawa, faadalaka, kisha akakulinganisha, fi ayi suratin mashaa rakabaka, katika sura nzuri Mungu akakutengeneza. Athmani afanani na Hasani, Hasani afanani na Fatuma. Kila mtu ana sura yake na anapotokea anajulikana huyu ni mtu fulani. Nini mwanadamu kinakudanganya kwa Mola wako? Kwa kipi ulichokuwa nacho?
Kunu min athnai al-akhira, kuwa wewe katika watu wanaopenda akhira. Fala takunu min athnai dunia, wala usiwe wewe umepagawishwa na dunia hii ambayo makao yake ni mafupi sana, miaka yake ni mifupi sana, maisha yenyewe haya sio maisha ya maana. Kuna siku utayaacha, utakwenda katika maisha ya milele.